Yeye kama msaikolojia aliona kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika hapa, basi mchezaji huyu atakuwa na tatizo la afya ya akili.
Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 38 ya wanamichezo, iwe wanariadha, wacheza mpira, lakini pia na michezo mingine, wanaathiriwa au wanafikwa na matatizo ya afya ya akili. Mojawapo ikiwa ni depression ambayo inawasumbua sana. Kwa mfano kuna kina Michael Phelps, huyu ni mwanariadha. Yeye alikuwa anasema kwamba kile alikuwa anatoka kwenye mchezo alikuwa anawaza kujiua na alikuwa anatumia madawa kabla ya kuingia kwenye game ili tu aweze kuboost ile confidence yake. Kwa hiyo kuna watu wengine bado hawajiamini kwa sababu kuna hali fulani ambayo inaendelea kwenye mifumo yao ya fahamu. Lakini pia kuna Naomi Osaka, kuna Steven Smith na wengine wengine wengi sana ambao wanafikwa na hii hali. Kwa hiyo hii hali ni ya kawaida na yani ni hali ambayo inatokea kwenye maisha yetu ya kila siku, na kwa sababu hatupendi kuifuatilia, huwa inatuathiri kwa namna fulani. Na ndio maana hata hapa nchini kwetu naamini kuna watu wengi sana, kuna wachezaji wengi sana wanafikwa na hii hali. Wanafikwa na hii hali mno mno mno. Kwa sababu ukiwa captain au ukiwa pengine ni mchezaji tu, kuna ule uzito unaweza ukawa nao wa timu yako kuliko mtu mwingine. Ndio maana kuna wengine wanalia. Wanalia sio kwa sababu pengine labda, yani wanalia kuweza yani wana express zile feelings ili kuweza kuwa na amani. Sasa mtu kama huyu pia anahitaji kusaidiwa, kwa sababu mwisho wa siku akikosa msaada sahihi anaweza akafanya maamuzi ya hovyo na mwisho wa siku yakaleta matokeo ya hovyo vile vile, na watu wakaona kitu ambacho hakikutarajiwa kabisa. Kwa mfano kuna tukio fulani ambalo lilitokea Kigoma, tuliona mchezaji Morrison alivua kaptura. Kwa maana yake kuna vitu vingine kwa kweli yani vinadhihirisha wazi kwamba huyu mtu hayupo sawa kwa namna fulani. Unaweza ukawa una higher self esteem. Higher self esteem ni ile hali ya kujikubali kupita maelezo, lakini lazima uwe na kiasi, kwa sababu unapokuwa katika jumuiya ina maana kuna baadhi ya rules inabidi uziabide na uzifuate. Sasa huyu aliweza kuvuka mipaka na hivyo kupelekea watu kumshangaa na kuweza kumuona kama pengine ana shida. Ni kweli hiyo ni shida kwa namna fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji pia ambao huwa wanaonyesha mwitikio wa kihisia usio wa kawaida, pengine kumpiga kofi refa, pengine labda kususa na kutoka nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanafikwa na hii hali na mwisho wa siku inawapelekea wao kuweza kushuka kwa kiwango chao, lakini pia vile vile unaposhuka kiwango maana yake hata mapato pia yanashuka na hata ile hadhi na ile fame inapotea, inapungua, kwa sababu unakuwa yani unakuwa ni kituko sasa, yani wewe unakuwa haufanyi tena kazi au huchezi mpira vizuri, inakuwa ni kituko kwako.